Mimi niliongea hoja moja na asubuhi niliongea hoja hiyo kwamba leo makocha karibu 9 wameondoka Simba.
Ana nini? Kwa nini waondoke?
Kwa nini huyu abaki?
Kwa nini hawabaki?
Ana kitu gani anailetea Simba?
Yeye ana nini? Yeye nani?
Niliongea hoja hiyo kwamba kwa nini huyu anabaki?
Mpaka abaki.
Kwa hiyo sisi tunamtaka Matola aondoke.
Matola hatumtaki.
Asante.
Twende bana, twende bana Muhindi. Sawa, kwa hiyo wewe kwa mchezo ulivyoutazama kwanza.
Mchezo amefelisha huyu nani Matola, hamna mwingine.
Matola hamna mwingine.
Mimi namlaumu Matola. Na viongozi wangu pia nalaumu. Namlaumu Matola na viongozi wangu. Viongozi wote wajiuzuru na Matola aondoke Simba.
Sasa
Imetosha.
tumechoka, yani tumechoka.
Watu wache timu yetu.
Sio kila siku ni sisi, kila siku ni sisi.
Kila siku sisi matatizo.
Sisi nini?
Huyu ni kirusi. Leo mwandishi, kweli haiwezekani.
Azamu aje kutufunga goli mbili.
Leo ukabadilisha kocha wakuu 9, yeye anabaki pale anafanya nini?
Ana nini?
Ina maana kuna kitu.
Tukichunguze kwanza, kuna nini?
Viongozi ndio hao hao, viongozi ndio hao, hatuna.
Ndio hao. Hao.
Leo viongozi hatuna.
Yaani kusema kweli, huyu kocha ameondoka, alikuwa hana tatizo.
Leo muuni leo katoroka kwenye kikao. Huyu kiongozi ni muuni. Acheni uuni bwana.
Sasa Muhindi, jasusi ni nani mpaka sasa hivi wewe kwa utafiti?
Jasusi pale viongozi wote na Matola.
Kwa Matola ndio jasusi.
Yaani sisi hatuna imani na Matola. Matola aondoke.
Watu wache timu yetu.
Lakini mnaamini kikosi mlichonacho kabisa kinaweza kufanya vizuri, isipokuwa ni uongozi tu.
Kikosi tunacho.
Sisi tunacho, isipokuwa ni viongozi.
Kikosi mwandishi, unaponiambia kikosi leo, angalia huyu Matola alivyokuwepo. Mbeya City tulivyocheza nao. Timu ni hiyo hiyo. Timu ni hiyo hiyo. Kwa nini hiyo timu wakati Matola alipokuwa amecheza mechi 2 au 3 ameleta matokeo? Ina maana huyu ni kirusi, huyu ndo anawafukuzisha makocha wa kigeni. Yaani huo ndio ukweli.
Sasa ndio twende. Twende taratibu, fafanua sasa.
Ndio anafukuzisha makocha wa kigeni. Kwa sababu gani? Leo yeye anataka timu, sawa? Sasa kwa staili ambayo ameonyesha leo hastahili kupewa hata timu.
Kivipi?
Hana chochote, ni kirusi. Anatufelisha.